Hali ya sintofahamu ilikumba kanisa la PCEA lililoko eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Hii ni baada ya vijana waliojihami kwa silaha kuvamia kanisa hilo ambalo aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa akihudhuria ibada ya Jumapili. Hofu ilitanda miongoni mwa waumini huku walinzi wa Gachagua wakionekana wakidhibiti hali. Aidha, utulivu ulirejea na ibada kuendelea jinsi ilivyoratibiwa. Gachagua na wandani wake walielekezea Rais William Ruto na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja lawama, wakiwashtumu kwa madai ya kupanga njama ya yeye kuvamiwa na vijana.
Kanisa ya Kiambaa, watoto walikuwa huko, walichukuliwa wakarudishwa ndani wakachomeka. So we are not surprised because hii ni tabia ambayo inaonekana it is consistent. So we rais, endelea, no problem, lakini ujue hii kitendo ya leo, uhusiano yako na kanisa ya PCEA is irreparably damaged ever. So wewe endelea tu, endelea tu vile unataka, it's okay, there's no problem. And other churches are seeing.
Ati kwamba tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita.
Hatua hii inajiri baada ya Rais William Ruto kutamatisha ziara yake ya maendeleo eneo la Mlima Kenya. Viongozi walioandamana na Gachagua walikejeli ziara hiyo wakidai serikali ilitumia mamilioni ya pesa kuwahonga Wakenya kuwasikiza viongozi mbalimbali.
Si ametembea na nikaambia watu wamkaribishe, bora walipe, si ndio? So we now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee pahali tunataka.
Mnaweza patia watu pombe, mnaweza patia watu pesa, mnaweza tumia polisi, lakini uongozi utoka kwa Mwenyezi Mungu.
Aidha, seneta wa kaunti ya Murang'a Joe Nyutu alimpongeza kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa madai kwamba ameanza kusikiza sauti ya Wakenya.
Nataka nimpongeze Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu huyu amejifunza kutoka kwa Riggy G kusikiliza ground. Alisikiliza Kisii, alienda pale akaambiwa Ruto must go. Baba akajua kumbe huku ndiko kusikiliza ground.
Odinga alipokuwa akihudhuria mkutano wa dini ya Kiislamu iliyoongozwa na gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir, alitangaza kuwa chama cha ODM kitakuwa debeni mwaka 2027, kinyume na dhana ya baadhi ya wafuasi wake kwamba huenda kikamuunga Rais William Ruto kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili.
Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki, friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu.